Mbali na masuala ya mvua na mafuriko, kwingineko ni kwamba hali ya taharuki imetanda katika eneo la Kapau huko Kapedo katika mpaka wa Baringo na Turkana baada ya wavamizi wenye bunduki kuvamia eneo hilo na kuwaua watu watatu huku mmoja akijeruhiwa. Kelvin Andande ameandaa taarifa hii.
Taharuki imetanda katika eneo la Kapedo baada ya mauaji ya wanawake watatu. Kwa mwanamke huyu, hali si hali baada ya kukumbana na wavamizi waliojihami katika eneo la Kapau. Wenzake watatu walifariki papo hapo baada ya kukumbana na mtutu wa bunduki. Kwake ilikuwa hali ya mguu ponye, hatua ambayo imemwacha na majeraha makubwa ya risasi na kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Baringo. Kulingana na mwakilishi wadi wa Trioko Sam Lokales, wavamizi hao walikuwa watano na baada ya kutekeleza mauaji hayo watatu wakatorokea kichakani.
Hawa mama hata hawakuwa na silaha, hata fimbo peke yake ya kujizuia naye, na wanaume wenye bunduki wakaweza kuwashambulia na kuwaua.
Viongozi wa eneo hilo sasa wanamwelekezea kidole cha lawama kamishna wa kaunti hiyo Henry Wafula kwa kutowahakikishia usalama wakazi wa eneo hilo.
Wale ambao wanavamia watu hata mmoja hajashikwa, na hakuna kitendo chochote ambayo imefanyika kuhakikisha kwamba wale watu wanaishi kwa amani.
Viongozi wa eneo hilo sasa wanamwelekezea kidole cha lawama kamishna wa kaunti hiyo Henry Wafula kwa kutowahakikishia usalama wakazi wa eneo hilo.
But we as leaders are ready and willing to work together to ensure that we attain long-lasting peace in Suguta Valley.
As leaders, we want peace. And we are telling our people it's high time they stop these barbaric activities.
Viongozi hao sasa wanamtaka kamishna wa bonde la Ufa George Natembeya kuendesha operesheni ya kiusalama ili kuwatia mbaroni wahalifu hao. Kelvin Andande, Runinga ya Citizen.